Tulivyosikia hapo mwanzoni kabisa kwamba hapo sasa tumetoka, hiyo ni historia ya Melkizedeki mwenyewe, historia ya Melkizedeki mwenyewe. Sasa tunaanza kutoka sasa hapo kwenye historia ya Melkizedeki mwenyewe kwenda sasa kumuongelea Melkizedeki kwa undani na taarifa zake alizozisema kuhusu mambo ya uumbaji na mambo ya Mungu. Naomba tuendelee ndugu yangu.
Asante sana. Na katika masuala ya uumbaji, Melkizedek amefunuliwa vitu vingi sana sana sana, kwa sababu Melkizedek anajulikana pia kama kuhani mkuu wa Mungu, the highest priest, ni kuhani mkuu wa Mungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo Melkizedek bwana, yeye aliwahi kufunuliwa kwamba aliwahi kufunuliwa akapelekwa kabisa na malaika katika ulimwengu mwingine wa kiroho, ambapo alipofika huko Melkizedek akawa amefunuliwa namna ambavyo Mungu alivyoanza uumbaji na namna uumbaji ulivyokuwa unaenda. Na katika uumbaji Melkizedek anatueleza kwamba kiumbe kabisa wa kwanza kuumbwa na Mungu ni Lucifer. Kwa Lucifer is the first creature to be created by the God. Ni kiumbe wa kwanza kabisa kuumbwa na Mungu, na ni kiumbe ambaye amefunuliwa mambo mengi sana. Ni kiumbe ambaye amefunuliwa mambo mengi mengi sana. Na katika maisha yake Lucifer alikuwa amekuwa karibu sana na Mungu, na pia Mungu alimfunulia mambo mengi sana katika ulimwengu wa nuru. Lakini kipindi hicho mbinguni ama kulikuwa na upande, kulikuwa na pande mbili. Kulikuwa na upande wa giza na kulikuwa na upande wa nuru. Lakini kwa kuwa Mungu alikuwa amemfunulia mambo mengi sana Lucifer, siku moja Bwana akaenda kwa Bwana, kwa Mungu, akamuuliza, Baba, umenieleza vitu vingi sana vya upande huu wa nuru, lakini ni nini siri ya shimo hili? Mungu akamjibu, mwanangu, unapaswa kuishi katika nuru wala usihangaike na giza. Lakini Lucifer hakukubaliana na majibu ambayo alipewa na Mwenyezi Mungu. Akaamua kuendelea kuchimbua siri ya lile shimo ni nini, mpaka ikafika hatua ameenda kwa malaika wenzake kwamba kwa nini Mungu hataki tujue siri ya hili giza? Hili shimo lina siri gani? Na kwa nini hataki sisi tujue hili shimo lina siri gani? Na ametuelezea mambo mengi ya huku upande wa nuru. Basi hapo ndipo shetani akaanza, tuna kipindi hicho anaitwa Lucifer, akaanza campaign siasa huko huko mbinguni, akaanza siasa kuwashawishi wale malaika waendelee kujua zaidi kuhusu shimo hilo la giza. Na baada ya hapo ilibidi sasa atengeneze kikundi cha malaika ambao wanamsupport Lucifer ili wakampindue Mungu, halafu yeye ndo akae kwenye kile kiti cha enzi. Akaunganisha watu, akaunganisha malaika, akaunganisha malaika wengi wengi, alipopata nguvu ndo pale sasa tunarudi kwenye Biblia kwamba vita vilipigwa mbinguni. Na baada ya vita hivyo kupigwa, Lucifer alivyoshindwa alitupwa kwenye lile shimo la giza. Msikilizaji, alitupwa kwenye shimo la giza. Ndio.